Na uweri gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV? Ni matumaini yangu ya kwamba ujambo uweri wa afya. Ninakushukuru sana wewe uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Amerika na mabara mengine. Bila shaka nataka tuweze kushare taarifa hii ambayo endelea kabisa kugusa vichwa vya watu katika nyanja mbalimbali. Bila shaka rais wa Saudi Arabia aitwaye Mfalme Mohammed bin Salman aliwasili hapa Marekani katika jumba la White House pa hapo Washington DC, katika ikulu bana ya White House. Bila shaka rais wa 45 lakini pia wa 47 aitwaye Donald J.R. Trump bila shaka alikwenda kabisa kumpokea na kuweza kabisa kutoa hotuba ambayo endelea kabisa kugusa watu wengi. Bila shaka ningeomba kabisa tuweze kabisa kukusomea somea tafsiri ya hotuba hiyo ambayo alikwenda kabisa kuiongea hapo White House. Alikuwa akitumia dina chakula cha usiku, kwa hiyo akawa kabisa anatoa hotuba, akapata mwanya wa kuweza kutoa hotuba kali ambayo kwenda kabisa kugusa maelfu ya watu. Bila shaka nitaanza kabisa na kusema hivi, naanza kusema hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Donald J. Trump, uongozi, maono, ujasiri na nguvu, mheshimiwa wake Prince Mohammed bin Salman wa ufalme wa Saudi Arabia. Na tulikuwa na siku kubwa leo, siku kubwa sana kwa nchi zote mbili. Tumejuana vizuri kwa miaka mingi na amekuwa mshirika wa kweli kwa amani na ustawi kwa nchi zetu na kwa ulimwengu na kwa amani katika Mashariki ya Kati, ambayo ilikuwa mafanikio makubwa kwa sisi sote. Na nataka tu kusema kwamba Crown Prince Mohammed, tunafurahi kuwa na wewe nasi katika White House maalum sana siku ya leo. Ningependa pia kutoa shukrani zangu kwa mke wetu mrembo kwa kuandaa jioni hii nzuri, chakula kizuri. Alifanya kazi kwa bidii. Asante sana Melania, asante. Na tunafurahi pia kuungana na makamu wa rais JD Vance na mke wake mzuri Asha, asante sana. Pia tunafurahi kuungana na spika wa bunge Mike Johnson na mke wake Kelly. Asante Mike, popote ulipo. Nadhani anasema Princess Rema, asante Princess Rema, mwakilishi mzuri sana wa nchi yako, na wewe ni kweli tunashukuru sana kazi nzuri unayofanya. Na wajumbe wa Saudi Arabia tunataka kuwashukuru sana kwa kuwa nasi. Tulitumia muda mwingi nawe leo katika baraza la mawaziri. Wewe ni wapatanishi wazuri sana ambao ninaweza kukuambia. Kwa hivyo nataka kukushukuru, na tuna watu wengine wengi wa ajabu. Sitazungumza mengi sana lakini kuhusu, kwa sababu tutakuwa hapa usiku kucha. Chumba hiki kimejaa viongozi wakubwa zaidi duniani, biashara, michezo. Unajua mwanangu ni shabiki mkubwa wa Ronaldo. Popote Ronaldo yupo hapo. Ronaldo na Baron alikuwa anataka naye nadhani anamheshimu baba yake kidogo. Sasa ukweli tu kwamba nilikueleza, kwa hivyo nataka tu kuwashukuru nyote kwa kuwa hapa, asanteni sana kweli, heshima. Lakini nataka kuwashukuru kila mtu kwa sababu una viongozi wakubwa kisiasa popote duniani, na nadhani ni kundi ambalo labda kwa kiwango hiki alijawahi kukusanyika kama hivi. Ningetamani tu tungeweza kuwa na takriban viti vingine 2000, tungelijaza sote mara mbili, lakini hivi karibuni utakuwa nayo, tutalazimika kufanya nyingine katika takriban miaka miwili kuanzia sasa, lakini tunafanya kweli. Tunashukuru, ninashukuru sana. Ni fursa maalum ya kumkaribisha mfalme wake mkuu Washington mwaka huu tunapoadhimisha kumbukumbu ya miaka 80 ya mkutano wa kwanza kati ya rais wa Marekani na mfalme wa Saudi Arabia. Miongoni minane iliyopita, mnamo mwaka 1945, Rais Franklin Delano Roosevelt alikutana na babu yake mkuu wa Prince, mwanzilishi wa nchi ya ajabu ya Saudi Arabia, na huyo alikuwa Mfalme Abdul Aziz kwenye staa ya meli ya kivita ya majini ya Marekani. Na moja nzuri kwa hili imejulikana kwa mkutano huo kote ulimwenguni. Wawili hao wakawa marafiki wa haraka na joto, na kwa hakika tulipokuwa tukitembea kwenye matembezi ya urahisi ya maarufu leo, nilisema ni yupi isipokuwa Trump? Bila shaka, kwa sababu Trump kabisa ni Nambari moja katika kategori hii, maana yake ni rafiki wa Saudi Arabia. Nimesema yupi ndiye mkuu zaidi wa maraisi, maana yake ni rafiki wa Saudi Arabia. Nimesema yupi ndiye mkuu zaidi wa maraisi na Saudi Arabia, na nadhani umesema karibu Franklin Delano Roosevelt alikuwa mwanademokrasia, kwa hiyo sijui, lakini nimeelewa na ni kweli alikuwa rafiki mkubwa, na sasa una marafiki bora uliowahi kuwa nao. Lakini tangu nchi zetu tumekuwa washirika wanaovumilia, na pamoja jioni hii tunafanya ushirikiano huo kuwa karibu na nguvu zaidi kuliko hapo awali, na hatujawahi kuwa na uhusiano nchi zetu kama hii. Tulikuwa na miaka minne mikuu, lakini mambo yametokea leo na nyaraka zilisainiwa na tulipitia mengi katika miezi 9 ya kwanza, na tuna Mashariki ya Kati tofauti sana na tulivyokuwa nilipoingia ofisini. Kama ningesema mchana na usiku, kama nilivyoona wakati wa ziara yangu nzuri kwa ufalme, mfano Mei, kwa msaada wa mwanamfalme, Saudi Arabia imepiga hatua ya kiuchumi na kweli muujiza wa siku ya kisasa, ajabu, mabadiliko na yote kwa manufaa. Ufunguzi huu wa njia mpya za ushirikiano kati ya Marekani na Saudi Arabia haujawahi kushuhudiwa. Na katika safari hiyo, Saudi Arabia ilitangaza kwamba itawekeza dola bilioni 600 za ajabu. Hiyo ina maana ajira pia ni nzuri kwa makampuni yako, lakini ninavutiwa tu na kazi kwa kampuni yako, sivutiwi na faida, lakini nadhani faida zipo pia, lakini bilioni 600 kama vile katika Marekani. Na leo nilisema kwa njia yote unaweza kuinua hilo, naye akasema ninaenda kuinua hilo hadi dola trilioni 1. Kwa hivyo anawekeza dola trilioni 1 katika Marekani. Na nilipokuwa Saudi Arabia aliniangalia na nimetumia jina lake kila mahali kwa sababu yeye ndiye wa kwanza kusema hilo, lakini watu wengi wamesema baada yake. Alisema, unajua, mwaka mmoja uliopita tulidhani nchi yako imekufa na sasa una nchi ya moto zaidi mahali popote duniani. Sisi ndiyo nchi moto zaidi mahali popote duniani hivi sasa. Kwa hivyo nataka kushukuru kwa kunipa moja ya mistari yenye ufanisi zaidi niliyonayo, nami nina kunukuu na ninanukuu wengine, lakini mimi huweka juu kabisa, lakini watu wengi wamesema hivyo. Wiki hii pia tuna sahini mikataba ya kusisimua kuhusu nishati ya nyuklia ya kirahia, madini muhimu na akili bandia, idadi ambayo hakuna mtu amewahi kusikia hapo awali. Na Jensen, ninataka kukushukuru. Ulikuwa na mkutano mzuri wa Nvidia. Popote ulipo, nataka kumshukuru Tim Cook na Apple kwa pesa zote unazowekeza nchini Marekani. Wote wawili wanawekeza dola bilioni 600. Tuna makampuni mengine mengi ya nchi katika chumba ambacho pia kinawekeza kiasi kikubwa, kwa sababu wanaamini katika kile tunachofanya na kile kinachotokea. Muujiza huu unaofanyika nchini Marekani, pamoja hawa wataungana. Tunapata msaada maelfu mengi ya ajira za Kimarekani ambazo zimeundwa na kusaidia kuimarisha Marekani kama kiongozi wa ulimwengu. Sasa sisi ni kiongozi wa ulimwengu katika teknolojia na hakuna mtu anayelihoji. Utengenezaji wa hali ya juu na viwanda vingine muhimu. Walikuwa wanasema miaka miwili mitatu iliyopita, wakati nchi ilikuwa inapoteza biashara, sio kupata biashara. Hilo halitakuwa kamwe. Watengenezaji tena, hatutafanya tena biashara yoyote, wanarudi kwetu kwa idadi kubwa. AI mipango, lakini labda muhimu zaidi uhakikisho, mipango ya magari yote yanarudi Marekani. Na lazima niseme kwa sababu ya ushuru. Pia nitasema kwa sababu ya Novemba 5 uchaguzi, lakini kwa sababu ya ushuru wanarudi. Tuna mkuu wa Ford, tuna mkuu wa General Motors chumbani, na hisa zao zimepanda kwa sababu ya kile nilichofanya.
na ushuru wiki iliyopita kwa aina fulani ya magari. Sitaingia ndani yake, inaitwa saa hizi ya kati. Malori ni malori makubwa, kwa hiyo nilitaka kuingia kwa sababu hisa zake zilipanda sana na walikuwa na fursa sana. Hawakufanya kazi nyingi sana, niliwapata kwa ombi lao na kwa hilo wanapata mshahara mkubwa, lakini muhimu zaidi wanaunda ajira nchini kote. Imekuwa ya kushangaza na biashara iliyopata katika malori ya ukubwa wa kati na makubwa kwa sababu ya kile tulichofanya na ushuru ni ajabu, ni ajabu kwelikweli. Kwa hivyo nawapongeza kampuni zote mbili na nawashukuru nyote kwa kuwa hapa sana. Na kama tulivyotangaza mwezi wa Mei, Saudi Arabia pia inafanya ahadi kubwa ya kujenga uwezo wake wa kujihami na ununuzi mkubwa zaidi wa silaha katika historia. Karibu dola bilioni 142 zenye thamani ya vifaa na huduma za kijeshi za Marekani, na kama nilivyosema mara nyingi na tumeonyesha hivi karibuni, lakini mengi, tunatengeneza vifaa bora vya kijeshi duniani kwa mbali. Tunatengeneza ndege bora, makombora bora, tunatengeneza vifaa bora vya kijeshi duniani, hakuna hata karibu. Lakini hii itaashiria na kufanya mataifa yetu yote mawili kuwa salama na kuimarisha jukumu la ufalme kama nguvu muhimu ya utulivu na usalama katika Mashariki ya Kati. Nadhani hivi sasa naweza kusema tulichofanya na washambuliaji wetu wazuri wa B2 wakiingia na kuangamiza tishio kubwa la nyuklia ambao lingechukua takriban mwezi mmoja kutoka siku hiyo. Walikuwa tayari kwenda na hao tayari kwenda tena. Wanapenda sana kufanya makubaliano na sisi na wanatuita na tunafanya, na pengine wanafanya hivyo. Hilo ni Iran. Lakini unapofikiria sana mfalme wako, nadhani hii ndiyo bora zaidi katika suala la usalama. Saudi Arabia haijawahi kuwa salama kama ilivyo sasa hivi. Ulikuwa na uwingu kidogo kichwani, na wakati mwingine wingu hilo lilikuwa kubwa sana. Wingu hilo alipo tena, na tunataka kuiweka hivyo. Kwa hivyo ndivyo maana usiku wa leo ninafurahi kutangaza kwamba tunachukua ushirikiano wetu wa kijeshi hadi viwango vya juu zaidi kwa kumteua rasmi Saudi Arabia kama mkuu asiye wa NATO. Oh, mshirika ambao ni hifadhi. Nimesikia tu akisema, oh, hilo ni nzuri. Hiyo ni hoja nyingine unayotaka leo, lakini na kusahini mkataba wa kihistoria wa ulinzi wa mkakati ambao tumesahini tu hivi karibuni. Kwa hivyo pongezi. Ushirikiano imara na wenye uwezo zaidi utaendelea maslahi ya nchi zote mbili na utatumika maslahi ya juu kabisa ya amani, na zote tunashiriki amani na hatujawahi kuwa karibu sana na amani ya milele katika Mashariki ya Kati. Maisha yangu yote nimesikia amani katika Mashariki ya Kati, lakini haitawahi kutokea. Tulifanya hivyo, sasa tunapashwa kuhakikisha inakomaa vizuri na ni nguvu kama tunavyofikiria inaweza kuwa, lakini tumepata ishara zote nzuri. Ninataka tu kushukuru kwa msaada wote. Pia ninataka kumshukuru mwanamfalme kwa jukumu alilocheza katika makubaliano ya amani ya mabadiliko ambayo yalifikiwa mwezi uliopita, na mambo mengi mengine ambayo yalitokea kumaliza vita Gaza. Gaza, ingawa inaonekana machafuko kidogo, imekuwa kwa miaka mingi sana. Nitakuambia miongoni mingi, lakini inakaribia sana kuwa kamili, na watu wameshtuka, na hata wataalamu wakuu ambao wamezungumza wakikosoa vibaya kila nchi na kila rahisi na kila kitu. Wanasema kuwa kinachotokea Mashariki ya Kati ni muujiza. Inahitaji muujiza na tunakwenda kuifanya kuwa muujiza, na tuko karibu sana kufanya hivyo.
Lakini kama unavyojua, mateka wote waliokuwa hai walirudishwa kwa familia zao. Tulipata watu 2000 kati ya 2000 tulipata 20 wote, 20 kati ya 20. Na vile vile hii inasikika vibaya, lakini wazazi wa watu waliokufa, vijana pia vijana walitaka mihili hiyo irudi kama vile wazazi wa walio hai. Wazazi wa walio hai wangeweza kufanya chochote ili kumrudisha mwanao, na walimrudisha, na wazazi wa watu walipenda sana. Ilikuwa kama kwamba walitaka zaidi. Na leo kupitia juhudi za Steve Witkoff na Jared Kushner na Marco Rubio, kila mtu alifanya kazi pamoja. Tulifanya kazi kwa bidii sana pamoja. Mihili mingine miwili ililetwa na tumefikia karibu idadi kamili. Nadhani tuko wawili tu sasa hivi, na kazi nyingine zimefanywa na Hamas na mengi. Watu walisema hawatafanya hivyo, lakini walifanya, na mihili imewasilishwa kwa familia. Kwa hakika baba na angalau wanaweza kuwa na amani. Ni ajabu. Ulikuwa ni kipindi kigumu cha wakati. Tuna wengine wawili wa kwenda, nadhani tutakuwa tukipata pia. Hiyo ilikuwa sio hali rahisi. Nimekutana na wazazi wengi hao muda gani wamekuwa nao, lakini pia tunataka kuwashukuru watu wote wanaoishi Gaza. Wakazi wa Gaza wameanza kama unavyojua kurudi nyumbani kwao na usalama zaidi, walisema leo. Usalama zaidi kuliko walivyowahi kuwa nao hapo awali. Ulikuwa mtaa mgumu kuweka kwa upole, na maendeleo mengi yamefanyika kuhusiana na Gaza na karibu kila kitu kingine tunachogusa. Jana tu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha rasmi mpango wangu wa amani na kuidhinisha rasmi bodi ya amani. Hii ni bodi kama hakuna nyingine, itakuwa na wakuu wakubwa, nchi chache, nadhani nchi zote kubwa. Natumai mkuu wako atakuwa kwenye bodi, utakubali natumai. Lakini bodi ya amani itakuwa kitu ambacho hajawahi kufikiriwa hapo awali, na inashughulikia Gaza, lakini itakuishia kufunika sehemu kubwa za ulimwengu. Na nimeheshimiwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo ya amani, na hakuna mtu aliyewahi kuona hapo awali kwa suala la hali ya bodi. Hatawahi kuwa na bodi kama bodi ambayo tutakuwa tukitangaza. Kila mtu anataka kuwa kwenye bodi, na itakuishia kuwa bodi kubwa kwa sababu itakuwa ni wakuu wa kila nchi kubwa na Umoja wa Mataifa ulipitisha. Nadhani kwa umoja unaweza kusema hey, China ambayo ilikuwa dhidi yake, hey, ilichukua pasi, haikupiga kura dhidi yake, na Urusi ambayo ilikuwa dhidi yake haikupiga kura dhidi yake. Kwa hivyo tulishukuru kwa sababu moja, kura moja hasi na haitokei. Kwa hivyo watu walishangaa kuona kwamba ilikuwa imeidhinishwa na ni heshima kubwa kwao. Nitawaambia, nadhani ni kitu kama hakuna mtu amewahi hata kufikiria. Kwa hivyo inaitwa bodi ya amani na Watchford kwa sababu itafanya mambo ya ajabu. Na najua sisi sote tumejitolea sana kusisitisha mapigano ya kudumu na kukua katika amani nzuri ya kudumu, na tumepata mambo yanaendelea na nambari na mapema sana kuliko ratiba, na hakuna mtu aliyefikiria ilikuwa inawezekana. Kwa hiyo hardness yako ya kifalme kama watangulizi wangu na watu wengi sana ambao unawajua na kuwapenda kutoka zamani walifungamana na uhusiano wa Amerika na Saudi Arabia ambao uliundwa miaka 80 iliyopita. Wewe na mimi tunaimarisha na kufanya upya na ushirikiano, naamini kwa viwango ambavyo vilikuwa vikubwa zaidi kuliko vile walivyokuwa navyo hata miaka 80 iliyopita. Kwa kweli Na tunaomba kwamba tutasherekehewa na wazao wetu siku fulani kwa uhusiano huu wa ajabu ambao umejengwa kati ya Marekani na Saudi Arabia. Siku moja labda tutazungumza kuhusu sisi kama kuwa wanaume wawili wa ajabu. Sahau kuhusu kubwa, nzuri ni sawa, lakini wanaume wawili wazuri ambao nalifanya kazi kubwa kwa nchi zao, na dhamana hiyo ni muhimu sana. Urafiki wetu na baraka kwa Marekani, kwa ufalme wa Saudi Arabia na kwa ulimwengu zinasimama na zitasimama kila wakati kwangu. Kwa hivyo natarajia kufanya kazi nawe na tutakuwa hapa kwa miaka 3 na robo. Kwa Trump hiyo ni kama milele. Unajua, kwa mtu mwingine hilo alisikii muda mrefu, lakini tunapenda kufanya, tunapenda, unajua, tuna. Na ni ngumu na ni vigumu sana kuongea baada ya makamu rais. Hakuna anayeongea bila yeye, lakini kwanza kabisa nitaanza kwa kumshukuru rais kwa mapokezi ya joto na mazuri. Huyo hapo ni rais wa Saudi Arabia akiwa anamshukuru Trump kwa mapokezi ya joto na mazuri tuliyopata leo. Tunahisi tuko nyumbani na uhusiano huu ulianza karibu miongo 9 iliyopita na Rothschild na Mfalme Abdul Aziz waliounda Saudi Arabia ya kisasa. Pia nimejua kwamba Amerika karibu inasherehekea miaka 250 ya kuanzishwa, na pia katika miaka miwili tutasherehekea nchi ya Saudi Arabia miaka 30. Tumekuwa tangu miongo 9 iliyopita tukifanya kazi pamoja katika maeneo mengi. Wakati wa vita vya pili vya dunia tulikuwa muuzaji mkuu wa mafuta wakati wa vita baridi, kupambana na ugaidi, lakini wakati huo tumekuwa pia tukifanya kazi katika fursa nyingi za kiuchumi. Lakini leo ni siku maalum, tunafikiri upeo wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya Saudi Arabia na Marekani ni kubwa na pana na katika wengi eneo na pana na katika wengi kumrazi na katika wengi eneo tumesaini makubaliano mengi ambayo yatafungua mlango wa kukuza uhusiano wa kina katika maeneo mengi na tutafanyia kazi. Tunaamini fursa ni kubwa, kwa hivyo tutazingatia utekelezaji na kuendelea kuongeza fursa kati ya nchi zetu zote mbili. Kwa hivyo asante tena Bwana Rais, asante. Na pia kabla sijaja hapa, mtu fulani aliniambia kuwa kuna baadhi ya mambo mazuri huficha kwamba wananiweka mimi nikiwa nimevaa suti nyeusi. Ukipiga mimi nikiwa nimevaa suti nyeusi, ninakuja hapa na suti nyeusi, watapata viingilio vyote 7. Kwa hiyo mpango ni nini? Samahani, unashindwa dao. Bila shaka hiyo hapo ni hotuba ambayo Mheshimiwa Rais wa Marekani, rais wa 45 lakini pia 47 aitwa Donald J. Trump akiwa kabisa anahutubia kabisa umma katika chakula cha jioni hapo White House, wakiwa kabisa kwa kuweza kumpokea mfalme Mohammed bin Salman, mfalme wa rais wa Saudi Arabia. Bila shaka naye pia akawa tayari kujibia, ndivyo ilivyo. Bila shaka nikushukuru sana, basi tuwasikilize moja kwa moja wanavyoanza na labda na mpaka wanavyokuwa wakijibiana. Bila shaka nikushukuru sana mimi mtangazaji wako Upendo Kiza wa Upendo TV, nipo hapa ili kwamba niweze kukupa kile ambacho kinachoendeka uweze kujua habari mbalimbali. Bila shaka unaweza kabisa ukasubscribe, comment na kulike channel yako pendwa ya Upendo TV. Napatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Hawaii. Bila shaka nipo hapa nikupe yale usiyojua. Bila shaka twende moja kwa moja tuwasikilize basi. Asante sana.
Well, thank you very much, everybody. Thank you. What an honor. Well, this is a very special occasion, and it is indeed my honor to welcome to the White House a great friend and a man of leadership, vision, courage, and strength, His Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman of the Kingdom of Saudi Arabia. And we had a big day today, a very big day for both countries. We've gotten to know each other well over the years, and he has become a true partner for peace and prosperity for our countries and for the world and for peace in the Middle East, which was a crowning achievement for both of us. And I just want to say that Crown Prince Mohammed, we're delighted to have you with us at the White House. Very special, very, very special. I'd like to also express my gratitude to our wonderful First Lady for organizing this beautiful evening. She worked hard on it. Thank you very much, Melania. Thank you. And we're pleased to be joined as well by Vice President J.D. Vance and his magnificent wife, Usha. Thank you. Thank you, J.D. Speaker of the House, Mike Johnson, and his wife, Kelly. Thank you, Mike, wherever you may be. Thank you. Thank you, Kelly. Princess Rima. Thank you, Princess Rima. Such an incredible representative of your country. And you really are. We really appreciate it. Great job you do. And members of the Saudi delegation, we want to thank you very much for being with us. We spent a lot of time with you today in the cabinet. You're extremely good negotiators, that I can tell you. So I want to thank you. And we have so many other unbelievable dignitaries. I won't talk too much about you because we'll be here all night. This room is loaded up with the biggest leaders in the world, business, sports. You know, my son is a big fan of Ronaldo, wherever Ronaldo is here. Ronaldo. And Barron got to meet him, and I think he respects his father a little bit more now, just the fact that I introduced you. So I just want to thank you both for being here. Thank you very much. Really an honor. But I want to thank everybody because you do. You have the biggest business leaders in the world. You have the biggest leaders politically anywhere in the world. And I think it's a group that maybe to this extent has never come together quite like this. I only wish we had about 2,000 more seats. We would have filled every one of them 2 times over. But very soon you'll be having that, and we'll have to do another one in about 2 years from now. But we really do. We appreciate it very much. It's a special privilege to welcome His Royal Highness to Washington this year as we mark the 80th anniversary of the first meeting between U.S. President and a Saudi king. 8 decades ago in 1945, President Franklin Delano Roosevelt met with the Crown Prince's own grandfather, the founder of the Saudi Arabian incredible country, and that was King Abdul Aziz on the deck of the U.S. Navy cruiser, and a beautiful one at that, and it's become known for that meeting all over the world. The two became immediate and warm friends, and in fact, when we were walking down the Presidential Walk of Fame today, I said, so which one, other than Trump, of course, because Trump absolutely is number one in this category, meaning friend to Saudi Arabia. I said, which is the greatest of the president's friends of Saudi Arabia? And I think you said, very truly, Franklin Delano Roosevelt. Now, he's a Democrat, so I don't know. But I understood it, and it's true. He was a great friend, and right now you have the best friend you've ever had. But ever since, our countries have been enduring partners, and together this evening, we're making that partnership closer and stronger than ever before. And we've never had the relationship, our countries like this. We had four great years, but things happened today, and documents were signed, and we went through a lot during the first 9 months. And we have a very different Middle East than we had when I first came into office, like I would say day and night. As I saw during my wonderful visit to the kingdom in May, with the Crown Prince's help, Saudi Arabia has made extraordinary strides and grown into an economic engine and Really a modern day miracle, an amazing transformation, and all for the good. This opening up of the new avenues of cooperation between the United States and Saudi Arabia is really unprecedented. And on that trip, Saudi Arabia announced that it will invest an incredible $600 billion. That means jobs. That means jobs. It's also good for your companies, but I'm only interested in the jobs for your country. I'm not interested in the profits, but I guess the profits are there too. But $600 billion in the United States. And today I said, any way you can up that? And he said, I am going to up that to $1 trillion. So he's investing $1 trillion into the United States. And when I was in Saudi Arabia, he looked at me, and I've used his name all over the place because he was the first to say it, but a lot of people have said it after. He said, you know, 1 year ago, we thought your country was dead, and now you have the hottest country anywhere in the world. We are the hottest country anywhere in the world right now. So I want to thank you for giving me one of the most effective lines that I have. And I quote you, and I quote some others, but I always put you up at top. But many people have said that. This week, we're also signing exciting agreements on civil nuclear energy, critical minerals, and artificial intelligence, numbers that nobody's ever heard of before. And Jensen, I want to thank you. You had a great meeting of NVIDIA, wherever you may be. And I want to thank Tim Cook and Apple for all of the money that you're investing in the United States. They're both investing $600 billion, and we have numerous other companies in the room that are likewise investing large sums because they believe in what we are doing and what's taken place, this miracle that's taken place in the USA. Together, these will come together. We're going to have support the many thousands of American jobs that have been created and helped solidify the USA and the world leader. We're really now by far the world leader in technology, and nobody even questions it. Advanced manufacturing and other vital industries. They were saying 2-3 years ago when the country was really losing business, not gaining business, that we'll never be manufacturers again, we'll never be doing any of these businesses again, that are coming back to us in record numbers, AI plants, but maybe even most importantly, in a sense, the auto plants. They're all pouring back into the United States. And I have to say, because of tariffs, I'll also say because of November 5th, the election, but because of the tariffs, they're coming back. We have the head of Ford, we have the head of General Motors in the room, and their stock has gone through the roof because what I did with tariffs last week on certain kinds of vehicles, I won't get into it. It's called mid-sized trucks and large trucks. So I wanted to get into it because their stock went through the roof, and they were very happy. They did not really a hell of a lot of work. I gave it to them at their request, and for that, they get a big fat salary. But more importantly, they create jobs all over the country. It's been amazing. And the business you've gotten in the midsize and the large trucks because of what we did with tariffs is incredible. It's incredible. So I congratulate both companies and thank you both for being here very much. And as we announced in May, Saudi Arabia is also making an enormous commitment to building up its own defense capabilities with the largest arms purchase in history, nearly $142 billion worth of American military equipment and services. And as I've said many times, and we've demonstrated just a short while ago, but quite a bit, we make the best military equipment in the world by far. We make the best jets, the best missiles. We make the best military equipment in the world. There's nothing even close. But this will mark and make both of our nations safer and cement the kingdom's role as a key force for stability and security in the Middle East. And they are, I think right now I can say with what we did with our beautiful B-2 bombers going in and obliterating a very serious nuclear threat, which would have taken place in about a month from that date. They were ready to go. They're not ready to go anymore. They'd like very much to make a deal with us, and they call us, and we'll end up probably doing that. That's Iran. But when you really think about it, Your Majesty, I think that this is the best in terms of safety. Saudi Arabia has never been as safe as it is right now. You always had a little cloud over your head, and sometimes that cloud was very big. That cloud is not there anymore, and we want to keep it that way. So that's why tonight I'm pleased to announce that we're taking our military cooperation to even greater heights by formally Designating Saudi Arabia as a major non-NATO ally, which is something that is very important to them. And I'm just telling you now for the first time because I wanted to keep a little secret for tonight. I just heard him say, oh, that's nice. That's another point you won today. And signing a historic strategic defense agreement, which we just signed a little while ago. So congratulations, it's Saudi Arabia. A stronger and more capable alliance will advance the interests of both countries, and it will serve the highest interest of peace, and we all share in peace, and we've never had and been so close to truly everlasting peace in the Middle East. All my life I've heard, oh, peace in the Middle East, but it'll never happen. We did it. Now we have to make sure it matures properly and is really as strong as we think it can be, but we've gotten all good signals. I want to just thank you for all the help, too. I want to thank the Crown Prince for the role he played in the transformational peace deal that was achieved last month, and so many of the other things that happened to end the war in Gaza. Gaza, while it looks a little bit messy, it has for many, many years, I will tell you, many decades, but it's getting very close to being perfected, and people are shocked. And even the great experts that have gone around criticizing badly every country and every president and everything, they're all saying that what's taking place in the Middle East is a miracle. They're just calling it a miracle, and we're going to make it a miracle, and we're very close to doing that. But as you know, all of the living hostages were returned to their families. We got all 20, 20 out of 20. And likewise, this sounds terrible, but the parents of the dead people, young men, mostly young men, almost all young men, they wanted those bodies back as much as the parents of the living. The parents of the living would do anything to get their boy back, and they got him back. And the parents of the dead wanted them just as much. It almost seemed as though they wanted them more. And today, through the efforts of Steve Witkoff and Jared Kushner and Marco Rubio and everybody, everybody worked together. We worked so hard together. Two more bodies were brought back, and we're up to almost the full count. I think we're too short right now, and a lot of work has been done by Hamas, and a lot of people said they wouldn't be doing that, but they did do it. And the bodies have been delivered to the families, to the mothers, to the fathers, and at least they can be in peace. It's amazing. It was a miserable period of time. We have two more to go, and I think we'll be getting them also. Not easy. That was not easy, not an easy situation. I've met with many of those parents, and what a time, what a time they've had. But we also want to thank all of the people living in Gaza, the residents of Gaza, and they've, as you know, begun to move back to their homes and a lot more safety. They said today, a lot more safety than they've ever had before. It was a rough neighborhood, to put it mildly, and a lot of progress has been made with respect to Gaza and just about everything else we touch. Just yesterday, the United Nations Security Council formally adopted my peace plan and officially endorsed the Board of Peace. This is a board like no other. It will have the heads of major countries, I think all of the major countries. I hope Your Highness will be on the board. You'll accept, I hope. But the Board of Peace will be something that's never even been thought of before. And it's covering Gaza, but it'll end up covering large portions of the world. And I was honored to be chosen the chair of that Board of Peace. And I think you'll see something that nobody's ever seen before in terms of the status of the board. There will never be a board like the board that we're going to be announcing. Everybody wants to be on the board, and it'll end up being quite a large board because it'll be the heads of every major country, and the United Nations passed it. I guess unanimously, you can say. China, which was against it, took a pass, didn't vote against it, and Russia, which was against it, didn't vote against it. So we appreciate it because one negative vote and it doesn't happen. So people were shocked to see that it was approved, and that was a great honor. It's a great honor for me, I will tell you. I think it's something like nobody's ever even imagined.
So it's called the Board of Peace, and watch for it because it's going to do some fantastic things. And I know we're both deeply committed to an enduring ceasefire. It grows into the beautiful, lasting peace, and we've got things going at numbers and far ahead of schedule that nobody thought was possible. So Your Royal Highness, just as my predecessors and so many of the people that you know and love from a long time ago, they bonded with the U.S. and Saudi relationship, which was forged 80 years ago. You and I are strengthening and renewing the alliance, I believe, to levels that were far greater than what they had even 80 years ago, frankly. And we pray that we will be celebrated by our own descendants some days for this incredible relationship that's been built between the United States of America and Saudi Arabia. Someday they maybe will talk about us as being two wonderful men. Forget about great. Wonderful is okay. But two wonderful men that did tremendous work for their countries, and that bond is very important. Our friendship and blessings to America, to the Kingdom of Saudi Arabia, and to the world stand out and will always stand out to me. So I look forward to working with you, and we'll be here for 3.25 years. For the Trump, that's like an eternity. You know, for somebody else, that doesn't sound long, but we love doing it. We love, you know, we have an expression, make America great again, and that's what we're doing beyond what anyone even thought possible. So I just want to thank you for being a very big part of it. And I want to thank you for a $1 trillion investment and contribution toward our country. That's a lot of jobs. Thank you very much. Thank you. Please. Thank you, my friend.
Well, it's too hard to speak after Mr. President. No one speaks better than him. But first of all, I will start with thank you, Mr. President, for the warm and great welcome that we have today. We feel home, and this relation started around close to 9 decades ago with Roosevelt and King Abdulaziz, who've established the modern Saudi Arabia. Also, I've known that America is almost celebrating 250 years of establishment, and also in 2 years we will celebrate in Saudi Arabia 300 years of establishing Saudi Arabia. We've been since the last 9 decades working together in many areas. During the World War II, we was a major supplier for oil. During the Cold War, countering extremism, terrorism, but during that time, we've been also working in a lot of economical opportunities. But today, it's a special day. We think the horizon of the economical cooperation between Saudi Arabia and the United States of America, it's bigger and wider in many areas. We've been signing a lot of agreement that's going to open the door to develop the relation deeper in many areas, and we're going to work on it. We believe the opportunities is huge, so we're going to focus on implementation and keep increasing the opportunities between our both countries. So thank you again, Mr. President.
Thank you very much.
And also, before I come here, someone told me that there is in some of the bidding sites that they are bidding on me wearing black suits, and if you bid on me wearing black suits and coming here with the black suits, they're going to get almost 17x. So I want to tell them, sorry, you lose the bid. Maybe next time. So thank you, Mr. President. Thank you.
Thank you very much. Appreciate it. Thank you very much.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.